بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن العباد البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia baada ya kumalizia wasia wa Sheikh Hafidh rahimahullahu ta'ala aliyotoa kwa wanafunzi, nubdhatun fi wasiyati talib alilm. Leo insha Allah ta'ala taanza alwasiyatu bikitabillahi azza wa jalla. عقد رحمه الله هذا العنوان لبيان مكانة كتاب الله عز وجل. Ameweka unwani hii rahimahullah kubainisha cheo cha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wa adhimi sha'nihi, kubainisha utukufu wa kitabu hiki, wa uluwi manzilatihi wa makanati tadabburihi, na pia kuweka wazi cheo chake kikubwa na umuhimu wa kukizingatia kitabu hiki, maarifati ahkamihi, na kujua ahkam zilizotajwa katika kitabu hiki, walamali bimuhkamihi, na kutendea kazi zile aya ambazo ziko wazi, wal iman bimutashabihihi, na kuamini zile aya ambazo ni mutashabih. وذكر أيضا فضائل كثيرة لتلاوته وتدبره إلى غير ذلك من الوصايا العظيمة المتعلقة بكتاب الله جل وعلا. Na pia akataja ndani yake fadhila nyingi za kusoma na kukizingatia na mengineo katika nyasia alizozitaja hapa zinazofungamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. وبدأ رحمه الله تعالى ذلك بقوله: وبالتدبر والترتيل فتل كتاب الله لا سيما في حندس الظلم. وبالتدبر والترتيل فتل كتاب الله لا سيما في حندس الظلم. وبالتدبر، الجار والمجرور في قوله وبالتدبر والترتيل متعلق بقوله فتل كتاب الله. جار نمجرور، حرف جر hapa ni ba na majrur التدبر، كذلك والترتيل واو العطف، الترتيل معطوف على التدبر، لتكون المعطوف على المجرور مجرور. أي أتلو hizi mbili jar na majrur zimefungamana na fatlu kitab Allah, ay utlu kitab Allah bitadabburi watartili, soma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukizingatia na kwa umakini. Wallahu jalla wa ala Amara bitadabburi kitabihi fi mawadhi' min al-Quran. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kukizingatia kitabu chake katika sehemu mbalimbali katika Quran. Faqala ta'ala afala yatadabbaruna al-Quran walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Je, hawaizingatii hii Quran? Na lau kama ingelikuwa yatoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi watu wangeona mgongano mwingi ndani ya kitabu hiki. وقال تعالى أفلا يتدبرون Quran أم على قلوب أقفالها. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, je, hawaizingatii hii Qur'ani ama ndani ya nyoyo zao mna kufuli? Qala ta'ala afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin. Je, hawazingatii kauli na kuifahamu? Yote haya tuamrisha kuzingatia hii Qur'an. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo ameeleza malengo ya kuteremsha kitabu akasema, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabu ni Qur'an ameiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe, kitabu kilicho na baraka, sababu liyadabbaru ayatihi, wapate kuzingatia aya zake na uwe ni ukumbusho kwa wenye akili. Fahadhi ayat fiha alhathu ala tadabburi kitabillahi jalla wa ala. Hizi aya ndani yake mna mahimizo ya kukizingatia kitabu cha Allah jalla wa ala. Watadabburu yakunu bitaammuli lilmaani والتفكر في الدلالات وعقل مراد الله سبحانه وتعالى، بحيث يكون حظ العبد من Quran التلاوة للحروف والفهم للمعاني والدلالات، ولا يكون حظه منه مجرد إقامة حروفه. Na kukizingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala hupatikana kwa mtu kutaamali kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala yale maana yake na kuzingatia makusudio ya zile aya na kufahamu malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa namna ya kuwa sehemu ya mja katika kuisoma ile Qur'an huwa ni kuzitamka zile herufi na kufahamu maana yake na kule inapomwelekeza, wala isiwe sehemu yake kubwa ni kusimamisha herufi peke yake, ambayo ni jambo watu wengi wanalo. Kuwa muhimu yeye zile herufi azisoma sawa sawa, lakini hafahamu wala hataki kufahamu maana yake nini. Wa qawluhu rahimahullah wat-tartil. At-tartil huwa al-qira'atu bitamahhulin. Tartil ni kule kusoma kwa utulivu, taratibu. Kama qala ta'ala warattil al-Qur'ana tartila, ay iqrahu bitamahhul, au taisoma ile Qur'an kwa utaratibu ambao utakuwa ni mwenye kuzingatia yale maana. Fa innahu yakunu auna laka ala fahmihi wa tadabburihi. Katika kisomo cha namna hii hukusaidia wewe msomaji Qur'an katika kuifahamu Qur'an na kuizingatia. Wa hunaka farqun بين من يقرأ السورة وهو يريد أن يعقل خطاب الله سبحانه وتعالى له فيها، وبين من يقرأها وهو يريد أن ينتهي منها وأن يفرغ من قراءتها. Kuna tofauti kubwa sana baina ya yule anayesoma Qur'an Malengo ni kuifahamu Qur'ani na kufahamu Allah subhanahu wa ta'ala azungumza nini katika zile aya. Na mwingine asoma Quran, malengo yake ni wakati gani nitamaliza hii sura, ni wakati gani nitamaliza kusoma Quran, basi mpumzike, wala hazingatii maana yake. Hawa ni watu wawili tofauti. وبدأ الناظم رحمه الله بالحث على تلاوة القرآن بالتدبر والترتيل موافقة للآيات الكثيرة في كتاب الله عز وجل والأحاديث العديدة في سنة النبي صلوات الله وسلامه عليه التي جاء فيها الحث على العناية بالقرآن قراءة وترتيلا وتدبرا. Na mshairi rahimahullah ameanza hapa mwanzo kwa kuhimiza kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukizingatia na kwa utaratibu, na wasia huu umeafikiana na aya nyingi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na ahadith nyingi katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote kutuhimiza kuwa na ya inaya katika kuisoma Qur'ani kwa utaratibu na kuizingatia. Aya ziko nyingi na hadith zinazotuelekeza huko, ka kaulihi jalla wa ala, watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika. Allah akamwamrisha mtume wake kukisoma kitabu hiki alichoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawlihi jalla wa ala, alladhina atainahum alkitaba yatlunahu haqqa tilawatihi. Na tuliwahi kueleza hapa katika durus nini maana ya tilawati alquran haqqa tilawatihi. Wa qawluhu jalla wa ala, laysu sawaa min ahli alkitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi anaa al-layli wa hum yasjudun. Allah akawasifu wale wenye kuisoma Quran usiku, kusimama nayo katika kisimamo cha usiku. Wa qawlihi jalla wa ala, innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Kwa hivyo kukisoma kitabu hiki na kukizingatia na kukifuata ni biashara ambayo mtu yuifanya hatapata hasara. Wal ayat fi hadha al-ma'na kathira, na aya zilikuja katika maana hii ni nyingi sana. Wajaa fi sunnati ahadithu adidatun fi al-hathi ala qira'ati al-Qur'ani wa tilawatihi wa tartilihi wa tadabburihi wa fadli dhalika. Na pia imekuja sunna au katika sunna zimekuja ahadith nyingi katika kutuhimiza kuisoma Qur'ani, kuisoma kwa utaratibu na kuizingatia na kutaja fadhila ya mtu kufanya hivyo. Minha qawluhu alayhi salatu wassalam, mathalu almu'min alladhi yaqra'u alquran mathalu al-uturujja. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mfano wa mu'min anayesoma Quran ni kama mfano wa uturujja, tunda la uturujja. Rihuha tayyibun wa ta'muha tayyibun, tunda hilo harufu yake huwa ni nzuri na pia ladha yake ni nzuri. Na huyo ni mu'min anayesoma Quran, ana fadhila juu ya mu'min asiyesoma Quran. Wal hadith muttafaq alayhi, na hii ni kipande cha hadithi hiyo. Wa qawluhu alayhi salatu wassalam lis-sahaba, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba, ayyukum yuhibbu an yaghduwa kulla yawmin ila Bathan au ila al-Aqiq. Na hapa kulikuwa na masoko, watu wakiuza ngamia na vitu vinginevyo. Mtume sallam akasema, nani kati yenu nyinyi apendelea asubuhi ya rauki kila siku aende Bathan ama al-Aqiq, na hizi sehemu ziko karibu na au zipo Madina. Fayati minhu binaqataini kaumawaini, Walkauma annaqatu al'azimatu as-sanam, aende kule achukue ngamia wawili walio na nundu kubwa, bimaana wale ngamia wamenona vizuri kabisa. Fi ghairi ithmin, yani mithla as-sariqa au adh-dhulm, bila kumdhulumu mtu wala kuiba wala kufanya dhambi yoyote, wala qat'i rahim, wala kukata kizazi. Wakati mwingine watu hutafuta mali ikawa ni sababu yeye kukata kizazi. Alhamdulillah. Kwa hivyo huyu aende akachukue ngamia wawili bure walionona, arudi nao. Masahaba kusikia hivyo faqalu ya Rasulullah nuhibbu dhalika, ya Rasulullah, kila mmoja wetu apenda kufanya hivyo, aende akachukue ngamia bure aje naye nyumbani. Siku ya pili atakuwa na wangapi? Wanne, tatu, sita. Siku ya nne nane. Baada ya mwezi ana ngamia 60 wa bure, tena walionona. Nani ambaye hataki? Kila mtu yataka hivyo, sote tupenda Rasulullah kufanya hivyo. Mtume sallam akawaambia, qal afala yaghdu ahadukum ila almasjidi faya'lamu au yaqra'u ayatayn min kitabillah azza wa jalla khayrun lahu min naqatayn wa thalathun khayrun lahu min thalathin wa arba'un khayrun lahu min arba'in wa min a'dadihinna min al-ibli. Je, hatoki mmoja wenu asubuhi akaenda msikitini akajifunza au akasoma aya mbili katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ni bora kuliko ngamia wawili, na aya tatu ni bora kuliko ngamia watatu, na aya nne ni bora kuliko ngamia wanne, na kila idadi ikizidi ni bora kuliko idadi hiyo ya nini, ya ngamia. Kwa hiyo mtu kwenda kujifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuna fadhila kubwa sana ndani yake, hata kama ni aya moja peke yake ama aya mbili, ni khairi kubwa na fadhila yake ni kubwa mno. Na tizama hapa asema afala yaghdu ahadukum ila almasjidi, kwa sababu wakati wa Mtume sallam misikiti ilikuwa ikitumiwa kama nini, sehemu za mtu kujifunza, kutafuta ilmu. Kwa hivyo wakawa misikitini ndio wakienda kusoma, kutafuta ilmu. Mmoja wao aende msikitini atafute ilmu ya kujifunza aya moja, mbili, tatu, nne wa hakadha. Ni khairi kubwa sana. وهذا الحديث رواه مسلم من حديث عقبة بن عامر رضي الله عنه. وقوله صلى الله عليه وسلم، katika kuonyesha fadhila za kusoma Quran pia Mtume sallam asema majtama'a qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina, hawatakaa watu katika nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa wasomeshana baina yao kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atawateremshia utulivu. Na hili ni jambo mujarrab katika vikao vya ilmu na vikao vya kusoma Quran msikitini, kuna utulivu wa ajabu. Wallahi, waweza kuwa una dhiki kule utokako, lakini ukaja kukaa katika darsa msikitini ukasahau kila dhiki uliokuwa nayo. Ule utulivu unaoshuka katika moyo wa mtu kama huyo. Na hii ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amehusisha zaidi kwa wale wanaokaa ndani ya msikiti na kusomeshana. Allah amewahusisha na fadhila hii. Wa ghashiyatuhum arrahma, na Allah huwafunika na rahma watu kama hao. Yatosheleza rahma kuwa mtu aweza kuhudhuria darsa katika darsa ya ilmu akasikia neno moja ikawa ni sababu ya kubadilisha maisha yake. Pengine alikuwa ni muqassir, ana upungufu katika jambo fulani, lakini akaenda katika darsa ya ilmu Kujifunza Quran, akasikia neno ambalo likawa ni sababu ya yeye kubadilika maisha yake yote, akawa ni mtu wa kheri, ni mtu mzuri. Hii ni katika rahma zinazopatikana katika vikao kama hivi. Wahafathumul malaika, na malaika huwafunika watu wale wakawazunguka. Wadhakarahumullahu fi man indahu, na hii ni fadhila kubwa kabisa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala awataja wale waliokaa katika vikao kama hivi. Allah subhanahu wa ta'ala awataja wanaokaa katika vikao kama hivi. Lau kama mmoja wetu leo angeliambiwa kuwa kuna kiongozi fulani kila akikaa yeye wakutaja wewe tu, kutaja kwa uzuri, ufurahi sana. Baada ya kwambia na kitabu amekuandika bwana, amekuweka wewe mahali special, ni wewe ni mtu muhimu sana kwake. Sasa huyu ni mtu wa dunia, kayf bi rabbil alamin, Allah subhanahu wa ta'ala akutaja wewe kwa jina lako mbele ya malaika wako. Wa dhakarahumullahu fi man indahu. Kuna fadhila kama hii? Wallahi hadhi ni'ma adhima litulab alilm, hii ni neema. Allah subhanahu wa ta'ala hawataji wafalme wala mawaziri wala hawataji wenye vyeo vya kidunia, lakini amtaja talib ilm. Talib ilm fi almasjid mumkin ma indahu wala fils, hana chochote katika dunia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amtaje yeye kwa uzito na umuhimu wa mtu kama huyo, kwa sababu ya kukaa katika vikao vya ilmu. Lau kama watu wangelikuwa waelewa fadhila hizi, ni wangapi wangelikuwa, bali kungelikuwa na izdiham ya watu kwa ajili ya kutafuta nini? Ilmu. Lakini kam minan nas, ni wangapi katika watu ambao maufiqu ila hadhihi ni'am, neema kama hizi kubwa kubwa, wengi katika watu ama Allah subhanahu wa ta'ala hajawafikisha. Na yule aliyekaa katika neema kama hizi ni taufiki ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, wala sio uwerevu kwa yeye wafahamu zaidi hizo fadhila akakaa. La wallah, hii ni taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yahdi linurihi man yasha, wa yahdi Allahu linurihi man yasha, yahdi Allahu linurihi man yasha, anayemtaka yeye Allah ndiye humuongoza katika nuru yake. Wayadribu Allahu al-amthala linnas wallahu bikulli shay'in alim. Tazama baada ya hii aya moja kwa moja akasema nini? Fi buyutin adhina Allahu an tudhkara an turfa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghudwi wal asal. Pengine mtu aweza kuuliza hii nuru Allah aliyoisifu yapatikana wapi? Hapo hapo akataja aya inayofuata fi buyutin, yani fil masajid. Kwa hivyo ikiwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia umeiona nuru kama hii, neema ya talab alilm, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ni fadhila kubwa kwa wewe wajifunza kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, fadhila kubwa. والحديث رواه الإمام مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه. وقوله صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله به حسنة، من kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala atapata jema moja. Walhasanatu bi'ashri amthaliha, na kila jema moja Allah atakulipa mara ngapi? 10. Kisha akasema Mtume sallam, la aqulu alif lam mim harf, sisemi kuwa alif lam mim ni herufi moja, la, walakin alifun harfun wa mimun au lamun harfun wa mimun harfun. Hizi ni herufi ngapi? Tatu. Hasana ngapi? Tatu. Mara 10 zaje ngapi? 30. Kwa hivyo kwa mtu kusema alif lam mim tayari ana hasana ngapi? 30.
Kaif billadhi yaqra safha kamila min kitabillah, yule anayesoma safha nzima katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala ana ajri kiasi gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kaif billadhi yaqra juz'an kamilan, vipi yule anayesoma juz'u nzima mwanzo mpaka mwisho? Kaif wa kaif man yaqra akthar min dhalika, kila akisoma zaidi ajikusanyia hasanat zaidi. Hii ni katika fadhila ya kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. والحديث رواه الترمذي من حديث ابن مسعود وصححه. وقول الناظم رحمه الله لا سيما في حندس الظلم، حندس بالكسر الليل المظلم، katika usiku wenye kiza, ay khasatan fi hadha alwaqt almubarak, hasa katika wakati huu uliobarikiwa, wakati wa usiku. Yani lau kama talib alilm atajiwekea wakati wa kusoma Quran, hasa katika wakati wa thuluth al-layl, thuluthi ya usiku ya mwisho, basi amejichagulia wakati ulio bora zaidi. يقول النووي رحمه الله في التبيان في آداب حملة Quran: فصل في الأوقات المختارة للقراءة. Akaeka fasl ya kueleza nyakati zilizochaguliwa katika kuisoma Quran. Qala i'lam anna afdala alqira'a ma kana fi as-salah, bora wa kisomo cha Quran ni kile kisomo kinachosomwa ndani ya swala. Wa amma alqira'atu fi ghairi as-salati fa afdaluha qira'atu al-layl, ama kisomo ambacho ni nje ya swala, basi wakati mbora zaidi na qiraa ambayo ni bora zaidi ni kusoma usiku. والنصف الأخير من الليل أفضل من النصف الأول, na kusoma nusu ya pili ya usiku ni bora kuliko kusoma nusu ya mwanzo. Na hii hata kwenye kuhifadhi Quran, wakati mzuri kabisa kwa yeye kuhifadhi ni baada yeye kulala, ashapumzisha akili, amke mapema saa 9 usiku, saa 10, mara moja akisoma, wakati ule akili ya meza haraka zaidi na hifadhi ya wasahali kwake. ثم قال الناظم رحمه الله: حكم براهينه واعمل بمحكمه حلا وحظرا وما قد حده أقيمي. حكم براهينه أي حججه وبيناته، والمعنى احتكم إليه وليكن المعول عليه فيما تأتي وتذر وفي جميع شؤونك. Maana yake haya maneno ni kuwa ufanye marejeleo yako ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala katika kila unachokifanya au kukiwacha, katika mambo yako yote, mizani yako iwe ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'mal bimuhkamihi, almuradu bilmuhkami ay albayyin alwadih ad-dalala, zile aya ambayo ziko wazi, dalili yake iko wazi, ndiyo muhkam. Qala ta'ala huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Sasa hapa kusudia muhkamat, zile aya ambazo ziko wazi, dalili zake ziko wazi. Hillan wa hadran ay fil halali wal harami, katika halali na haramu uwe utaweka mizani yako ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna alhadar alman', maana ya hadar ni kuzuia. Fakun amilan bimuhkami alqur'ani fi alhalali walharami wa fi alibahati walman'i. Kwa hivyo uwe ni mwenye kutendea kazi muhkam katika Quran, zile dalili zilizo wazi, aya zilizo wazi katika kuhalalisha na kuharamisha, katika kujuzisha na kukataza. Wama qad haddahu aqimi, ay aqim hudud alquran, mipaka iliyowekwa na Quran isimamishe na uichunge. La takun iqamatu alqurani lilhurufi faqat, isiwe kuisimamisha Qurani ni kwa herufi peke yake. Bal aqim hurufahu Wa aqim aidan hududahu, simamisha herufi zake na kadhalika usimamishe mipaka yake. Wabilittimari bima fi alqur'ani walintihai amma naha anhu, kutekeleza maamrisho yaliyokuja katika Quran na kukomeka kutokamana na makatazo. Rawa Abd al-Razzaq fi musannafihi عن الحسن البصري رحمه الله قال في تفسير قوله تعالى كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. الحسن البصري katika kuieleza tafsiri ya hii aya qala, akasema wama tadabburu ayatihi illa ittiba'uhu bi'amalihi. Sikilizeni vizuri wasia huu. Na katika watu ambao ni wazuri katika kuhusia mambo haya, mmoja wao ni Al-Hasan al-Basri, katika watu waliotoa wasia mzuri kwa wenye kuisoma Quran. Asema wama tadabburu ayatihi illa ittiba'uhu bi'amalihi, na haikuwa kuzingatia aya za Qur'ani isipokuwa kuifuata kwa vitendo. Yani Allah subhanahu wa ta'ala hakuamrisha kuizingatia isipokuwa ili ufanye nini? Kuifuata. Kwa sababu huwezi kuifuata Qur'an isipokuwa mwanzo uisome, na ukiisoma ufanye nini? Uizingatie. Ukiizingatia ndio itendee kazi. Kwa hivyo tadabbur iliyoamrishwa hapa ni wewe uzingatie ili ufanyie nini? Amali. Qal Hasan al-Basri asema wallahi ma huwa bihifdhi hurufihi wa idaa'ati hududihi, sio katika kuzingatia Qur'ani mtu kuhifadhi herufi zake kisha akapoteza mipaka ya Qur'ani. Hata inna ahadahum la yaqul, mpaka utamsikia mmoja wao akisema, azungumza wakati wake Al-Hasan al-Basri, wallahi, na katika al-qurun al-mufaddala, wallahi laqad qara'tu al-Qur'ana kullahu wama usqitu minhu harfan wahidan, asema mimi mmeisoma Qur'ani yote sikuangusha hata herufi moja. Maana hifadhi yake ilikuwa ina nini? Ina nguvu kisawa sawa, amehifadhi Qur'ani kisawa sawa. Lakini asema waqad asqatahu kullahu, asema sijaangusha hata herufi moja. Al-Hasan Basri asema bali ameiangusha yote. Ameiangusha yote kivipi? Ma tara lahu fil Qur'ani min khuluqin wala amal, mtu huyu huoni kwake yeye ile Qur'ani katika tabia zake wala katika vitendo vyake. Amehifadhi Qur'ani kweli, lakini ukimtizama wapi na wapi. Nakumbuka kulikuwa na mashindano wakati mmoja ya Qur'an. Kijana mmoja akaingizwa na shule yake aingie katika ile mashindano. Basi akaingia, akaja mwenyewe amevaa ovyo ovyo kabisa. Amevaa yani si kama qari al-Qur'an, suruali na shati kinambana mbana na nini, wakaja paka pale. Mimi nilikuwepo katika musabaka huo nikamuona akasoma Qur'an, ilikuwa ni riziki yake yani wakati ule. Sijui nafikiri zile aya ziliangukia zote ni zile ambazo tayari ashafanya muraja. Kwa hivyo akashinda akatoka namba 1. Somi mzuri sana wa Qur'an. Huyo kijana mashindano kwa mwezi wa Ramadhani. Baada ya Ramadhani siku ya Eid akutwa wale waliomuona ndani ya makadara pale, huwa kuna ikhtilati ya rijal na nisaa na balaa zote pale. Amevaa cheni, amevaa ovyo kabisa, adunda muni, hakuna kama yeye. Huyo anshinda utikiti ya haji, enda haji. Humsome Qur'an hadha mawsu. Na nafikiri wale wasimamizi wale mashindano wakampokonya lile taji la ushindi. Walivyoona hivyo wakampokonya, wakampa yule ambaye ni wa pili wake. Lakini tizama huu msomaji wa Qur'ani kivipi? Asoma herufi zake, hakuna hata moja linaloonekana katika tabia yake. Tabia mbovu imeoza. Sallallahu alaihi wasallam, yahdina wa iyyahu. Na wengi katika hawa vijana wanahifadhi Qur'an.
Nasema wengi kwa sababu tushashuhudia mengi. Utawakuta mtu amehifadhi Quran ili tu atafute msikiti katika misikiti ya watu wenye uwezo ndio akaswalishe tarawih. Basi Ramadhani ndio mwezi wao, wasema watamka swala mwezi wetu bwana, mwezi wetu. Kuna mmoja alikuwa swalisha hapa Kisauni hapa, msikiti mmoja swalisha, fika katikati ya Ramadhani ampotea. Siku hiyo watu wangoje imamu, hamna imamu. Ah, imamu vipi bwana wa tarawih? Mwenzake ankuja, yeye hakuja, kwa wawili. Jamaa siku ya pili ya tatu akamuona, vipi? Asema ah, mfuko wenu mwepesi bwana, mimi naitwa msikiti mwingine wana pesa bwana, nyinyi mfuko wenu mwepesi. Huyu msomaji Qur'an hadha yataakal bil Quran, hadha ma huwa qari Quran. Qari Quran yataakal bil Quran hakadha. Dunia ndio ameweka mbele katika kusoma Quran. ايش هذا? Al-Hasan al-Basri yasema wa hatta inna ahadahum la yaqulu wallahi inni la aqra'u surata fi nafasin wahidin, sema mimi nasoma sura nzima kwa pumzi moja bwana. Kamwona alhamdulillah rabbil alamin mpaka wala dhalin amin, ajisifu aisoma kwa nini? Kwa pumzi moja. Sikia mmoja katika Qur'an asoma suratul Fatiha na alif lam mim mpaka ulaika hum muflihun kwa pumzi moja. Anza na bismillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin arrahman mpaka mwisho, nasoma sawa sawa, si eti wakati kiona pumzi hapo. Watu watarajia tamaliza wala dhalina, bismillahir rahmanir alif lam mim, akaenda mpaka muflihun, ile safha ile ya kwanza. Basi hawa ndio wajiona mfanye jambo kubwa. So mimi nasoma sura nzima ile na pumzi moja tu. Wako hawa. Kumbe walikuwepo tangu wakati wa Hasan al-Basri, tangu wakati ule walikuwepo. Asema wallahi wallahi wa apa ma haulai bilqurra wala alulama wala alhukama wala alwaraa, hawa si wasomi wa Qur'an wala si wanawavyuoni wala si wenye hikma wala si wacha Mungu. Wa mata kana alqurra'u yaquluna mithla hadha, kutoka lini msomi wa Qur'ani akasema maneno kama haya? La kathara Allahu fil muslimina min haula, na Allah asiwazidishe asiwafanye wengi baina ya Waislamu watu kama hawa, watu ambao wamefanya Qur'an ndio chombo chao cha kula. Si haram kwa mtu kupewa atakachopewa kwa kusomesha Qur'an, la basi umepewa alhamdulillah, si haram. Lakini ikawa hamu yake mtu ni dunia, bimaana akiletewa mtoto ambaye ni wa mtu mwenye uwezo atamsomesha vizuri, akiletewa mtoto wa maskini ambaye ajua hapa hapati kitu atamchapa vikoto huyo, chapo shiki wewe nini. Akiletewa mtoto yule mwenye uwezo ajua hapa atapata kitu, hata kama ashike ameni, fanya bidii, ajue sura ngumu hii, hii sura ngumu hii, ataka bidii kidogo, pole pole tu inshallah atashika. Babake akija nenda naye taratibu, usimlazimishe, wajua ajua kesho yule mtoto akisema sitaki tena atakosa. Sasa ajipendekeza. Hawa si qurra'ul Quran, hawa si qurra'ul Quran. Al-Hasan Basri sema wallahi ma haula'i bil qurra, si wasomi wa Quran. Kwa hivyo mtu ni aitendee kazi Quran anayoisoma, baada ya kuizingatia aitendee kazi. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.